Baada ya muda mrefu kupita, sasa ni wakati mwingine pia tunakutana kwa wale wanaopenda kufuatilia tutorial za FL Studio, na utanisamehe kwa kuwa muda mrefu kwa kimya kutokana na mambo mawili matatu, na leo tutaendelea na sehemu iliyoishia. Kama ulikuwa hujafuatilia parts zilizopita huko nyuma, unaweza ukaangalia hapo chini kwenye linki katika maelezo ya video, kuna linki hapo mbili nimeziweka za hiyo sehemu zilizopita. Na leo tunaendelea sehemu ya tatu, ambayo katika sehemu ya tatu nitaelezea sehemu muhimu, ambayo sehemu hiyo muhimu ni upangaji wa biti, kwamba biti unaipangaje kwenye FL Studio. Ukishaipanga kwenye FL Studio unapeleka vitu kwenye mixer, ukishavipeleka vitu kwenye mixer kule una vibalance kwa ajili ya kufanya nini export, yani kuisave ili iweze kuwa playable kwenye vifaa vya kawaida kama smartphone na vitu vingine. So nitafungua FL Studio tayari. Hii ni beat ambayo nilipiga. Usijali, nitaonyesha jinsi gani vitu hivi vilivyopigwa katika tutorial nyingine, lakini leo lazima tu deal na tutorial ambayo tumeipanga au nimeipanga leo kwamba nifundishe. So hii ni beats ambayo nikifungua hapo vitu vyote utasikia vinavolia. Okay, kama umeisikia, nimepiga vitu vingi sana lakini kawaida. So nitaonyesha jinsi gani tutakavyovitenganisha. Baada ya kuvitenganisha, tutaanza kuvipangaje mpaka mziki unakuwa uko complete kabisa. So kitu cha kwanza kabisa katika hii inayoitwa step sequencer, sehemu ambapo vinakaa vitu vyako ambavyo unavyopiga inaitwa step sequencer, ambapo utaona vitu vyote hivi. Njia rahisi ya kuvitenganisha ni hapa alipoandika pattern namba 2. Baada ya pattern namba 2, bonyeza katika haka kamshale kana kuangalia chini, utabonyeza, utaenda sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya mwisho. Hii sehemu ya mwisho kabisa imeandikwa split by channel, manake una vigawanyisha kila kitu, kila channel inakaa katika sehemu yake. Nitakliki hapa. Baada ya kukliki, ina maana vitu vyote vitakuwa vimejitenga katika sehemu yake, huku vimejipa majina. So baada ya hapo nitaenda kwenye pattern namba 1. Pattern namba 1 nilipiga kiki zangu kama unavyozisikia. Okay, kama mlivyozisikia hapo. Sasa hapa sita split by channel. Nitakachofanya nitabonyeza kwenye mshale hapa chini, nitaenda clone. Baada ya kuclone zitakuwa pattern namba 1 ni kiki, lakini pattern namba 2 nayo ni kiki. Alafu pattern namba 3, namba 4 mpaka pattern 10 na kitu huko ndio vile vinanda vyetu ambao tulivisha vitenganisha. Kwa hiyo nitaenda pattern namba 1. Nitakachofanya nitafuta hizi kiki, na kufuta unabonyeza nani button ya kulia ya nani ya mouse yako, utabonyeza hivi kila sehemu ambayo ipo utakuwa unabonyeza click yako, au unaweza ukashikilia na ukawa unasambaza hivi. Kwa pattern namba 1 itakuwa inalia hivi, ambayo itakuwa haina kiki. Okay, so hapo umenielewa. Nitakachofanya kingine, nitaenda pattern namba 3, namba 4, nitaenda pattern namba 4. Pattern namba 4 imeandikwa hypersonic. Unaweza ukaenda huku kwenye hii playlist yangu. Hii playlist inapatikana hapa, huku ndo tunapanga vitu vyetu ili iwe nyimbo. Kwa nitaenda kwenye playlist hapa juu alipoandika, nitaenda kwenye hypersonic ambayo haina namba. Kwa hiyo nitaweka hapo hivyo, afu nita play. Okay, beat nataka ianze taratibu, inanyanyuka taratibu mpaka inachanganya. Kwa hiyo nitapanga hivyo. Nitaenda kwenye hii nayo hypersonic namba 3 nitaweka hapa. Unaweza ukaenda kwenye pattern kwa kisikiza kinaliaje.
Okay, nishakisikia kinaliaje. Nishaisikia inavolia hivyo, nitabonyeza control afu nitashade hivi, yani nitaziselect, nitashikilia shift, nitaislide kwenda kulia. Okay, hivyo nitaenda kwenye pattern namba 1, nitaweka hapa hii. Baada ya kuweka hapo hizo mbili, nitarudi tena, nitaenda kwenye pattern, nitaenda pattern namba 15, hiyo hapo, hiyo nitaitafuta. Pattern namba 16 nitaweka hapa. Baada ya kuweka namba 16 nitarudi nyuma na pattern namba 15, nitachukua tena hii nitaweka hapa. Kwa hiyo itakuwa tena kwenye song. Okay. Okay, nitaishikilia hii, nitaikusanya zote, nitapeleka hivi, nitachukua hii, nitapeleka, nitacopy hiyo, na ukishikilia copy, ukishikilia control huku ukashikilia na shift ukapeleka kulia hivi, maana yake una copy na paste. Okay. So hiyo ni intro. Kwa hiyo ni intro. Kwa hiyo hii ni intro. Intro ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo tushaigawanya intro, tunaingia sasa kwenye verse, au unaweza ukatoka kwenye intro ukaingia kwenye chorus, lakini mimi nashauri tuingie kwenye verse. Kwa hiyo tushatoka intro, tunapoingia kwenye verse kuna kitu kinaitwa clash. Clash itafuata, itakaa hapa. Baada ya kuweka clash, nitaenda kwenye playlist, nitabonyeza hapo, itakuja imeandikwa Bwiro Tom, nitaiweka hapa hivi. Okay. Nitachukua hii, nitashikilia control, nitazishade hizi, nitashikilia shift, nitaslide kwenda kulia hivi. Alafu nitaenda kwenye playlist pattern namba 2, nitaweka hapa hivi, itakuwa hivi. Nitashikilia na huyu hivi, nitapeleka hivi, kwa hiyo itakuwa okay. Verse inaanza hivyo, lakini kuna kitu ambacho niliweka ili kisupport, kwa nitakitafuta ni kiapa hiki, kiweka hapa, teka hapa hivi. Weka hivi hapa, nitaipunguza hivi kidogo. Na hii nitaipunguza iwe na ukimya kidogo. Okay, baada hapo nitaweka bass.
ambayo bass ni hypersonic namba 2 kama ninavyoonyesha hapa hivi, nitaweka hivi. Okay. Hiyo ni kibwagizo ambacho kikitoka kibwagizo itafuata chorus. Okay. Tachukua hii tom ya blue tutaweka hapa hivi. Okay. Sasa hapa ndo itakuwa ni chorus. Chorus nitapanga bars zitakuwa 4 kama hivi. Itakuwa itaanzia hapa hadi hapa. Itaenda kwenye
Kujichora.
Okay, hicho kidude ndo kitakuwa kinachangamsha chorus. Kwa hiyo nitaenda
Kujichora.
okay. Na hiki kidude ambacho ni string
Siku za kazi hamnaga raha kabisa.
tutaziweka nazo ziwe zina support chorus. Kwa hiyo nitaweka hivi. Okay. Kuna string nyingine nilizipiga nitaweka hapa hivi. Chorus inabidi iwe imeshiba. Okay, baada ya kuona chorus, kinachofuata ni kuweka verse tena. Kama kawaida verse yetu ilianzia hapa, lakini kabla verse ijaingia lazima tuweke roll ambazo zitapiga kama hivyo.
Saa 6.
Okay, baada ya hapo kuna vidude sasa vingine vidogo vidogo ambavyo tulivipiga vitakuwa tu vinafuatia. Kwa mfano hiki gitaa hili tutaliweka hapa hivi.
Saa 6.
Tutakuwa okay. Baada ya hapo tuna copy tena chorus, tunabonyeza shift, tunazichagua zote afu tunazi huku tuna slide hiyo tulizozichagua hapo na hivi.
Baada ya hapo nimefika hapa, tutaweka kibwagizo tena kingine ambacho kitakuwa ni kikubwa kubwa. Okay, tukitafuta hapo, yani hiki tunaenda hiki, tutaenda kwenye pattern ya let's say 20, taenda tutaweka hapa, itabidi nitakipiga hapa kidude mara moja.
Mombasa. Toa namba. Mwagelea kazi. Sasa maskini. Namba ya toa. Ohoka pona. Au kinajia. Kamuokoa. Kaja kurudia wale kulokoa. Anispande hata nije yake milioni. Hata niruhusu nisinzie. Jamani.
Ila itaogopa wakati
Anipande.
kupanda mwanangu. Kwa ule umepanda bei nakataa unaambiwa. Kama ni mchezo. Inakataa.
Kama kausingizi. Mia 15.
Okay, baada ya kukipiga hicho kibwagizo Nitakiweka hapo kwa itakuwa okay. Baada ya hapo, chukua hii utaweka tena hapo. Okay, mwishoni unaweza ukaweka double chorus, lakini double chorus yake utaitofautisha. Chorus hii utaweka na string zinazopiga moja kwa moja, itakuwa zinalia hivi kama unavyozisikia hivyo zinavyolia. Kwa nitaweka kwenye chorus ya mwisho kama hivi, alafu hizi nitazitoa na hii nitaitoa kama hivyo, sogeza tena hivi, hii nitafuta, itakuwa hivi. Nitachukua vidata vya mwisho hivi nitaweka. Okay, kama hivyo.
Noma.
Okay, mwishoni sasa huku mwisho wa nyimbo unaacha unaweka, yani unachafua, yani unaweka vitu vya kuchangamsha changamsha.
Siasa sasa ni bwawa ambalo pia ni chanzo cha maji kwa wakazi wa maeneo haya ya karibu yake.
Okay, kwa hivyo
Umeelewa? Yaani hivi ni vitu ambavyo havifichiki katika maisha yao, umeelewa? Na nisiseme kwamba ukiongeza umeme watu kumfundisha mtoto kwa sababu
copy.
Kisha kupeleka shule, lakini ukiweza kufanya vitu adimu kama hivi, yani vinavuruga kabisa ubongo wa mtoto. Lakini sehemu nyingine tena ya shule kujifunza vitu kwa mifumo ya kufikiria. Kwa mfano ni mwezi wa pili, ukirudi katika hivi Desemba, unakuwa kabisa Desemba, hela unalipa kidogo sana, unachanga kidogo kidogo mpaka unapata hela ya kuchenji, hela ya chakula. Chakula.